Jamani, kuna msemo nani, sio msemo, ni maandiko ya kwenye Biblia. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia na tunafahamu kwamba Biblia ndio kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote duniani. Sasa kama Biblia ndio kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote duniani, hivyo mengi ambayo yameandikwa mule yana ukweli fulani ndani yake. Kuna mstari mmoja kwa Biblia unasema zaeni mkaijaze dunia. Sasa katika huo mstari mimi naona kama vile hatuutendei haki, tunategeana. Watu ambao waliweza kutendea haki nafikiri ni wazee wetu tu ambao walikuwa wanatengeneza namba 12 utafikiri mechi. Yaani kama vile nani utafikiri timu ya mpira. Kila familia ukiingia kosa kosa nakwambia yani hapo labda mzee alikuwa anaumwa watoto 12, watoto 15, watoto 19. Sasa hivi kila siku kamoja. Kamoja, viwili. Nini shida? Shida nini? Shida ni chakula. Kama shida ni chakula, we tuliza tu akili yako, jiulize wewe kwanza, wewe ulikula nini mpaka ulifikia hapo ulipo? Swala la kula we mwachie Mungu. Mungu mwenyewe ndo atamaliza. Wewe huwezi kualisha. Wewe utalisha, utabahatisha bahatisha. Tumeona kuna familia ambazo watu wao wanapewa mpaka zinaitwa ni balance diet, lakini bado unakuta wana viriba tumbo wa hovyo tu, wamevimba mashavu, utafikiri wanapuliza moto, na bado wanakula vizuri, baba zao wana mapesa. Kwa hiyo kumbe masuala ya watu kukua, ya watoto kukua, tunapambana wanadamu kwa namna yetu, kwa sababu tayari tumepewa cheo cha Mungu wa pili kama wazazi. Lakini katika uhalisia mwenye uwezo wa kuwalisha watu vizuri ni Mungu mwenyewe bwana. Kwa hiyo wewe swala la kuzaa kuijaza dunia, wewe kalia tu hapo hapo. Tuzaliane tuijaze dunia, tusitegeane. Kuna watu wanategea bwana. Sasa mtu mpaka miaka 45, mwanangu miaka 49 na nini? Kamoja tu. Nini shida? Fyatua baba kama matofali, usihofu, Mungu atalisha mwenyewe.